Serikali yenyewe iko sawa kabisa, kwa sababu ni hatari kwa afya kwanza. Wenyewe wanavuta sawa, lakini wanajua hata uvutaji ni hatari. Mimi naona hilo jambo ni zuri, wamezoea fanya vizuri kwa ajili ya kulinda afya zao wanaotumia. Jisikia vibaya sana. Unaweza wakati mwingine unaweza ukakohoa kabisa, kupata kikohozi ghafla.
Kwa majina naitwa Kurwa Rashidi. Hatua hiyo ya serikali kusitisha jambo la kuvuta sigara hadharani au kwenye kadamnasi ka watu, nimeona ni jambo zuri sana, kwa sababu unaweza kukuta mtumiaji wa sigara akiwa kwenye kadamnasi ka watu anavuta pasipokuwa kulingania heshima wala kuangalia mazingira, hatimaye kuchochea miongoni mwa wale ambao wapo pale, hawezi jua kwamba ana madhara, ana maradhi gani kutokana na moshi ule ukimwathiri. Kwa ni jambo zuri sana, naipongeza serikali, na pia kama serikali itakuwa na wito ijaribu kutengeneza hata vijiwe au vigenge vya wavuta sigara wajitenge mbali na makundi ya watu ambao sio salama kwa moshi ule.
Jina langu mimi naitwa Elias Mtati Muhehe kutoka Iringa. Kwa kweli mtu anayevuta sigara nikaa naye najisikia vibaya sana. Yaani katika mambo tu ya sijui pombe sijui nini nini, mtu anayevuta sigara mimi kwa kweli kwanza najiuliza anapata starehe gani? Mara anatoka anavuta moshi afu anautoa. Sasa sielewi hata nani starehe anaipata wapi. Mfano mmoja mzuri niliwahi kumpa mtu afanye service gari, mvuta sigara wale. Amwage oli si nani akavuta sigara mle. Kwa kweli alinipa gharama ya kwenda kama kilomita 50 kutoa ile harufu madirisha yakiwa. Sipendi kabisa mvuta sigara kabisa kabisa.
Unasikia hali gani unapokuwa unapata ule moshi?
Najisikia vibaya tu kwamba huyu ni kitu gani? Yaani kama unavyosema matangazo kwamba anayevuta naye ambaye havuti madhara anayapata makubwa zaidi asiyevuta. Kwa hilo jambo kwa kweli linanipa shida. Mimi naomba hiyo sheria ishike mkondo wake kabisa kabisa. Yaani iwe ni sheria endelevu, iwe ni sheria yenye adhabu mtu anayevuta sigara hadharani. Kama unataka kuvuta nenda katafuta eneo la wazi la mita 50 50 50 huku vuta.
Mimi naitwa Sixbert Mponji, nakaa maeneo ya Nkuhungu kwa Dodoma hii. Mimi sio mtumiaji wa sigara, ila nikikaa na mtumiaji wa sigara napata adha ya kubana kifua kutokana na moshi. Mtazamo wangu mtazamo wangu mimi, kwa sababu sheria imeshatungwa na sasa waziri kaithibitisha kuwa sasa nataka itumike, basi mimi nilikuwa naomba waweke sehemu au wapite sehemu, waweke sehemu za watu kwenda kuvuta sigara, ili ibainike kuwa mimi ninapotaka kuvuta sigara naenda kituo fulani, navuta sigara yangu, nikimaliza narudi kwenye jumuiya ya wenzie. Wenzetu wavuta sigara wana haki yao ya msingi kabisa kuvuta sigara, ila sisi tusiovuta tunawaomba wenzetu watengewe sehemu sahihi ya kuvutia ili adha ya ule moshi wa sigara usitufikie sisi. Naona haki ipo ya kuvuta sigara, lakini huwezi kumkataza asivute kwa sababu yeye ndio starehe yake ile. Ila sisi tusiovuta tunanyimwa haki. Naona tunanyimwa haki kisheria kwa sababu moshi ule unaotufikia inatupa madhara sisi ya maradhi, kifua kikuu, naona maradhi ya kukosa kupumua vizuri, eh? Kwa hiyo ndo hicho.
Naitwa Kombo Mwenda kwa Mtendeni, eneo la Dodoma. Kwa uelewa wangu naamini kwamba sigara ni uvutaji na unaathiri afya ya mtu mwingine. Huwa kweli haipendezi haya tunayoyafanya, lakini kwa njia moja au nyingine, kwa sababu tumeshazoeana, inakuwa kuna wengine huwa hawajali kwa tukio hili, lakini ukweli ni kwamba sigara inaathiri afya ya mtu mwingine.
Jina naitwa Francis Matias Mkongelwa. Habari ya kuvuta sigara wa nani vijana sasa hivi imekuwa kwa kweli ni kero kubwa sana. Mimi nafikiri labda hasa hasa kwa askari, akimwona mtu ana mtoto ana kijana anavuta masigara, basi amstopishe na ambie tusikuone tena, na tukikuona tena tutakuweka ndani. Kuna jamaa alinipa sigara, tulikuwa juu ya mti, kuna matunda nani akawa anavuta, kanipa na mimi nikavuta. Basi kufanya hivi, yani akaniingia hivyo, yani kidogo nianguke juu ya mti. Tangu siku hiyo sijagusa sigara mpaka hivi na uzee wangu.